Nimekuja tena kwa mara ya mwisho, na jibu lako la sasa nitalizika nalo. Nilikuwa na swali rahisi sana kwako.
Lipi hilo?
Ni kweli hukuwahi kunipenda hata kidogo kwa wakati wote uliokuwa na mimi?
Yes.
Kwa nini ulikuwa na mimi?
I just used your past time.
Thank you.
You can see yourself out.
Baby, sikuwahi kujua kuwa kuna baadhi ya wanawake wanaijua thamani ya mwanaume.
Why?
Kwa muda mfupi niliokuwa na wewe, umejitahidi kufanya kile ambacho mwanamke anapaswa kumfanyia mwanaume. Nakupenda sana.
Usijali. Ni wajibu wangu mimi kama mwanamke. Nakupenda zaidi.
Nakupenda sana tena sana.
Nipo kwa ajili yako baby. Enjoy.
Najuta sana kumwamini Hawa kiasi kile. Kanifundisha kutoyapa mapenzi kipaumbele. Sikuwahi kuwaza kuwa wanaume wangu kuna siku nitatoa chozi kisa mapenzi.
Samani Dahawa, kuna vitu naviona kama havipo sawa.
Like,
Ni mara ya tatu sasa nakuona ukiingia kwenye mahusiano. Kila ikifika Valentine una break up. Kitu gani kipo nyuma yako sikijui.
Sidhani kama ni muhimu sana kujua, maana haiwezi kukusaidia lolote lile.
Hapana. Unapokuwa na jambo ambalo linakupa maumivu, ni bora ukashare na mtu. Huwa inatoa relief.
Take it easy.
Why? Let me tell you something, Hawa. Kuongea ni dawa. Tena ni dawa haswa. Na kitaalamu wanasema unapokuwa na jambo kubwa ambalo linakutafuna nafsi yako, tafuta mtu na umshirikishe, hivyo utakuwa umelitua. Pole sana Shemu. Ila kuna kitu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kuhusu Hawa.
Haina haja kwa sasa. Hayo yote mimi nilishasahau.
Not say. So it is important issue. Haina haja ya kuendelea kulia kwa sasa. Kinachotakiwa hapa ni kujua jinsi gani ya kumsaidia Hawa.
Kumsaidia Hawa? Kumsaidia kufanya maamuzi, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Hawa anahitaji msaada wa kiakili. Nahisi kuna kitu kipo ndani yake, sio bure. Lazima kuna kitu, kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza kumwacha siku ya Valentine.
Iko hivyo. Lazima kuna kitu, sio bure. Naomba tufanye kitu kwa ajili yake. Please Tashi.
Mwasi, kwa hiki ninachokifanya kinaweza kuonesha wanaume wengine kuwa na wadhalilisha. Ila jua hii ni ishara kuwa nimejua makosa yangu. Nahitaji msamaha wako. Nimekiri kuwa nakupenda. Mwanaume sio rahisi kuomba radhi baada ya kugundua amekosa. Ila mimi acha nifanye hivyo. Na ninafanya hivyo kwa sababu mbili tu. Moja, nimegundua kosa langu. La pili, nina mapenzi na wewe. Please forgive me.
Baby, kuna nini kinaendelea? Na huyu ni nani? Mbona sielewi? Nini kinaendelea hapa?
Sorry baby. Nadhani nilikusimulia kipindi ambacho nimeanguka juu ya huyu mtu.
Okay. Nini lengo lake la kuja hapa? Na kapajuaje?
Kiukweli sifahamu amepajuaje hapa. Lakini lengo lake kuu la kuja hapa, anahitaji turudiane. Thank you baby.
Don't worry, I love you.
Love you too.
Okay, tuendelee.
Maina, siku zote hakuna binadamu aliozaliwa akiwa na roho mbaya wala ukatili, bali hufunzwa na binadamu wenzao kuwa hivyo.
Una maana gani?
Nilijitahidi sana kuwa mwaminifu na mwenye mapenzi ya kweli katika mahusiano yangu, ila kila unachokiona nakifanya kwa wanaume, jua chanzo ni wao.
Kivipi? Bado sijakuelewa.
Katika maisha yangu tokea nimeanza kuwajua wanawake au wasichana, sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani vitu unavyonipa sijawahi kuvipata.
Hayo maneno unayoongea kweli yanatoka ndani ya moyo wako?
I swear to God.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mkamba.
Vipi? Huyu ni nani?
Achana naye. Alikuwa gashi wangu kitambo, ila nilimwacha baada ya kuwa na tabia mbaya.
Mkamba, mimi ni Gashi.
Dada, kuwa mwelewa. Kwa umri huo bado unaforce mapenzi? Kwanza umeshazeeka, kilomita zimesoma. Ni vyema ukatuachia sisi. Tuachie sisi tunaojua kutumia mwanaume na tunayojua mwanaume ni nani.
Nashukuru.
Sikia, unapotoa hizo fito zako hapa, basi hakikisha unasahau kila kitu kuhusu mimi. Sahau mpaka namba ya hii nyumba. Maana yake iko hivi, usije ukarudi tena hapa. Weka akilini.
Vizuri sana.
Aliniacha siku mbaya sana. Siku ambayo niliamini ni siku ya kuonyesha upendo. Yaani siku ya Valentine.
Pole sana Dahawa, ila bado sijakuelewa. Kwa nini sasa kila ikifika Valentine una break up na mtu?
Nafanya hivyo kama sehemu ya kulipiza kisasi. Maana niliahidi siku ya Valentine itakuwa ni siku mbaya sana kwa kila mwanaume atakayekutwa hiyo siku yupo kwenye mahusiano na mimi.
Nikupe pole, ila kuna kitu unapaswa ujue Dahawa. Hata siku moja usimhukumu mtu kwa ajili ya makosa ya watu wengine, na haimaanishi kuwa ukikutana na mwanaume ambaye sio sahihi basi wavishe joho watu wote. Tashi, umemkosea sana.
Kwako unaweza kuona hivyo Maina, kwa kuwa hujui maumivu niliyoyapitia.
Najua, ila kuna kitu lazima ukifanye kwa ajili ya kuponya moyo wako. Bila hivyo itakutesa maisha yako yote hiyo hali. Hapana Tashi, naomba usifanye hivyo, tusikilize.
Tash, najua nimekukosea sana na kukuumiza pia, ila kwa kuwa nimewahi kuipitia hii hali, niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. I'm sorry Tash, naomba unisamehe. Tash, Tash, nakuomba, naomba unisamehe. Usinifanyie hivyo please.
Pole shoga yangu, ndio ukubwa huo. Yupo sawa kwa alichokifanya, ila inapaswa tumpe muda.
Sidhani alichokifanya amemaanisha.
Ni kweli, ila naamini kitendo cha wewe kwenda pale na kuonyesha kuwa umejua ulipokosea kitampa muda kukufikiria. Naamini tutapata muda mzuri wa kuzungumza naye.
Hata kama hatutaka kurudiana na mimi, kikubwa tu anisamehe kwa nilichomfanyia, nafsi yangu itakuwa huru.
Najua, Ila mpaka hapa tulipofikia ni mwanzo mzuri. Kila kitu kitakuwa sawa. Relax baby girl.
Nimemsamehe na sina kinyongo ndani ya nafsi yangu, ila kitu kimoja tu ndio hakitowezekana.
Kitu gani tena hicho Shem?
Nafsi yangu kwa sasa inahitaji amani kuliko mtu yoyote. Nimemsamehe, ila sitoweza kuwa naye tena. Acha endelee na maisha yake, na mimi pia na maisha yangu.
Ila Shem,
Hapana Maina, yuko sahihi na mimi nimeridhia maamuzi yake, ila nachoshukuru tu nafsi yake iwe na amani. Tashi, I'm really so sorry for everything which happened.
Worry out.